What I can say, the team is okay. We are not so happy about the last game, even we won, but the game in itself was not so good. And okay, in cup, what is more important is to win, but we know that tomorrow we cannot play like this because it won't be enough against this kind of team. And Namungo is a very good team with good players. We don't forget that they come to Chamazi and beat us. So they have a lot of quality. What is important for us tomorrow it's to have a good balance and to be efficient in the two situations, offensive and defensive situation. About the context of the game, we are now close to the end of the championship, so it means that all the team needs points for different reasons, different ambition. So it means that before it was a fight, now we know that each game will be a big fight, and it will be the case tomorrow. April, it's an important month for us. We need to negotiate very well this month to arrive in May with the same ambition and to stay in the top of the championship. Offensively, we need to find a solution. We have different options, but you know that you have some teams in big championship in Europe. They play without strikers, very, really, yeah, tactically, exactly. Yes, now, so we need to manage the situation because it's like that. It's a life of a squad. Sometimes you have the player, sometimes you don't have the player. But we have, offensively, we can see that we have a big potential. Even we don't have really striker like the name, but we have different options. We know that we have players who can do the difference offensively, and we manage it like that. For the moment, it's okay. You know, we don't have the choice somewhere, so that's why for us it's okay. It's not really a problem because we have a collective idea of the game, so we can manage it. Yes, we had some player with big injury, and Bryson and Maliku, they need to wait to start training because it's not okay for the moment. Sebo start to be better, but we know that will take time. Ali Ahamada is the same. Alassane, it's a big injury too. So this player will need time to recover. But I think for this season for sure we won't have them with the squad, and maybe they will be ready for next season. Franklin start to train with us, but only the beginning for warm-up or some exercise where there's no contact, because some contact can be dangerous for him. So we manage the situation like that for the moment. He's doing some work with the team and he's going to the gym to complete his training. I think for him, maybe 1 month again will be necessary for him to come and train normally with the team, but I think minimum it will be 1 month. Yes. No, we would like to stay at the position we have at the moment. So you don't have the choice, no calculation. You need to win each game. It's simple. We know that we have to play Simba one more time. You know, we know that Simba will play against Yanga. So we want to stay in this position. We have this ambition, but if you said you have this ambition, you have to show on the pitch that you have the potential. And I think we have the potential to stay in this position. What will be important will be our mindset and to play with a free mindset, but to have the good mindset for each game.
Kwanza tunamshukuru Mungu, safari ilikuwa salama kutoka Dar es Salaam mpaka kufika hapa Lindi. Timu iko vizuri, tumefanya mazoezi ya mwisho Dar es Salaam na leo itakuwa mazoezi ya mwisho kuelekea mchezo wetu wa kesho. Tunajua Namungo ni timu nzuri na wachezaji wazuri, na mara ya mwisho kucheza nao waliweza kupata matokeo katika uwanja wetu. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tumekuja kulipa kisasi, kwa sababu hatuwezi kukubali kufungwa mara mbili katika msimu mmoja na timu moja. Mechi zote zilizobaki kwetu ni muhimu. Mechi zilizobaki ni muhimu kwa sababu tukishinda mechi zote Mwisho wa ligi ndo tutajua tupo katika nafasi gani. Hatuhitaji kuwa nafasi ya tatu, ya pili. Sisi tunachohitaji ni ubingwa. Ndio maana kila mechi kwetu sisi tunapambana, kila kombe kwetu sisi tunalihitaji. Kwa hivyo kila mchezaji anaamini na ana imani kuwa msimu huu ubingwa bado upo katika mikononi kwetu. Kwanza sare nne zile tangu mwaka uanze zilitokana na kwa sababu ligi ilisimama muda mrefu. Kwa hiyo tulikuwa tumetoka katika ile rhythm ambayo tulikuwa nayo, kutegemea wachezaji walikuwa katika mashindano ya AFCON, tumerudi kwenye ligi, kwa hiyo watu wakawa bado wapo katika ile rhythm ambayo tulikuwa nayo mwanzo. Ila tunamshukuru Mungu, baada ya kuendelea kuanza kupata ushindi mpaka sasa hivi tumerudi katika rhythm ambayo tulikuwa nayo. Kwa hiyo tunawaahidi mashabiki zetu kwamba ile rhythm ambayo tulikuwa nayo ya ushindi ipo na itaendelea kuwepo mpaka ligi itakapoisha. Sometimes inatokea mnaweza mka katika mchezo mmecheza vibaya, lakini kikubwa kilichotakiwa pale ni ushindi, kwa sababu kombe la FA linahitaji mshindi ili kuendeleza mbele. Hatukucheza ndio vizuri, lakini tulihitaji kushinda, alafu mambo mengine tutakuja kurekebisha baadaye. Tunamshukuru Mungu, mwalimu tumerudi katika uwanja wa mazoezi, tumefanyia mazoezi yale yote yaliyokuwa tumeyakosea, tumefanyia marekebisho na imani katika mechi ya kesho tutayafanyia kazi yale ambayo yametuelekeza, na inshallah kila kitu kitakuwa sawa na pointi tatu tutazipata.